E bana, ngoma ya Komasava ilitoka kwanza kabisa audio na ilitoka tarehe 3 mwezi wa 5. Hivyo Watanzania walifurahia sana ngoma hii ya Diamond Platnumz kutokana na challenge mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alianza kuzipost kupitia Instagram. Kuna challenge ya kwanza alipost akiwa jikoni, lakini pia kuna challenge nyingine alipost Diamond Platnumz akiwa nje hivi ameshikilia miamvuli, na baada ya hapo ngoma hii ikawa ni ngoma ambayo kila ukiingia kwenye mtandao wa TikTok au Instagram lazima ukutane nayo. Hii ngoma ikapelekea Diamond Platnumz kufahamika kimataifa zaidi, kwa sababu kwanza kabisa ndani ya ngoma hii Diamond Platnumz ameongea lugha mbalimbali. Sasa hii ikapelekea mataifa mbalimbali kuanza kuifagilia au kuipenda ngoma hii ya Diamond Platnumz ya Komasava. Na baada ya hapo Watanzania wakawa na hamu sana kuona kwamba video ya Komasava itakuwaje, kwa sababu ni ngoma ambayo tayari ilikuwa imeshafika sehemu mbalimbali, lakini pia tumeona wasanii wakubwa kabisa na watu maarufu wakicheza ngoma hii ya Komasava. Hivyo Watanzania tukawa tuna hamu sana kuona Diamond Platnumz video yake itakuwaje, na moja kwa moja ilipofika mwezi wa 6 Diamond Platnumz akatoka Tanzania na akaelekea Dubai pale moja kwa moja kushoot video hii ya Komasava. Alipotoka Dubai akaenda Italy na vitu kama hivyo. Kuna location mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ametumia kushoot video hii, lakini baadaye Diamond Platnumz akasema hapana, lazima nifanye remix ya ngoma hii, na hapo ndipo ambapo Diamond alimshirikisha Jason Derulo, na baada ya hapo leo hii tunaamka na kusikia Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo tayari wametoa ngoma ya Komasava, na hadi sasa hivi ukiingia YouTube hii ngoma tayari ina watazamaji zaidi ya 540,000 ndani ya masaa 8 tu, na hii ni taarifa njema sana. Na hadi sasa hivi hapa Tanzania ipo trendi namba 1, lakini pia Kenya ipo trendi namba 1. Hivyo inamaanisha kabisa kwamba hadi masaa 24 yafike, ngoma hii itakuwa tayari imefikisha views zaidi ya milioni 1.5 milioni au milioni 2. Hili ni jambo zuri sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu hii inaonyesha kabisa kwamba Watanzania wamekubali ile kazi ambayo Diamond Platnumz ameenda kuifanya. Lakini bwana, kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeonekana ndani ya video hii ya Komasava, na asilimia kubwa ya mashabiki wengi wa Diamond Platnumz wanajiuliza kwamba jambo hili ambalo limeonekana kwenye hii video ya Diamond Platnumz ina maana gani? Ukiangalia vizuri kabisa kwenye video ya Diamond Platnumz hapa katikati kuna alama kama tatu hivi au tano zimepita kwa haraka haraka hivyo hivyo, Watanzania wakawa na hofu labda pengine Diamond Platnumz amejiunga na Freemason au kuna jambo ambalo Diamond Platnumz amejiunga nalo, ndio maana halisi kabisa ya hizi alama ambazo zimeonekana kupitia hii hapa video, kwa sababu watu wengi hawajawahi kabisa kuziona hizi alama. Kwanza kabisa hii hapa ni alama ya mikono miwili imeshikana, lakini pia ukiangalia mbele hapa kuna alama ya joka kubwa kabisa, na hapa kuna alama ya miungu ya India. Hivyo Watanzania walihisi labda pengine Diamond Platnumz anatuonesha alama za Kifrimason na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba hizi ni alama za kawaida kabisa kwa tamaduni za nchi mbalimbali. Ndio maana Diamond Platnumz ameziweka alama zote hizi na ameziunganisha hapa moja kwa moja. Kuna alama ya tamaduni ya Kichina, lakini pia kuna alama kubwa kabisa ambayo inatumika huko India kama miungu ya India. Na of course ukisikiliza vizuri kabisa hii ngoma ya msanii Diamond Platnumz utaona kwamba Diamond Platnumz ameongea lugha mbalimbali, hivyo ilikuwa kuna umuhimu mkubwa sana kwa Diamond Platnumz kutumia tamaduni au alama za nchi mbalimbali. Hivyo Tanzania tusiwe na hofu kabisa kwamba hizi ni alama za kawaida kabisa na hazina ishara yoyote ovu kwa msanii Diamond Platnumz. Basi hapo chini utaniandikia komenti yako kuhusiana na mapokezi yako ya ngoma hii ya Diamond Platnumz ya Komasava. Asante sana. Basi hapo chini utaandika komenti yako kuhusiana na ngoma hii ya Komasava na utaniambia unampa asilimia ngapi Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo. Mimi hapa moja kwa moja nampatia Diamond Platnumz asilimia 100, na msiwe na hofu kabisa kwamba alama hizi zina maana ovu na vitu kama hivyo. Hapana, hizi ni alama za kawaida kabisa. Basi nikushukuru sana, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Asante sana na nikutakie siku njema.